Tanzania inatimiza miaka 60 ya uhuru. Sasa miaka 60 ya uhuru kwetu kama JKT ina maana gani? Kwa sababu JKT ilianzishwa rasmi mwaka 63. Tanzania inatimiza miaka 60 ya uhuru. Sasa miaka 60 ya uhuru kwetu kama JKT ina maana gani? Kwa sababu JKT ilianzishwa rasmi mwaka 63, wakati huo ikiwa katika Wizara ya Vijana, lakini mwaka 1975 iliunganishwa rasmi na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo maofisa na askari waliopo JKT ni maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi wa Tanzania. Kwa hiyo JKT ni kama tour of duty, kwamba unatoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi kwenda kufanya kazi JKT kwa kipindi fulani, na unaweza kurudi Jeshi la Ulinzi la Wananchi kuendelea na majukumu mengine. Sasa majukumu yalikuanzisha JKT yalikuwa ni matatu zaidi, kwamba jukumu la kwanza kabisa ilikuwa ni kulea vijana wa Kitanzania, ni kutengeneza nguvu kazi ya vijana ambayo itaingia katika nguvu kazi ya taifa, lakini ikiwa ni nguvu kazi ambayo ni disciplined, nguvu kazi yenye nidhamu. Ndio jukumu letu la msingi kabisa tunalolifanya. Lakini jukumu la pili ni uzalishaji kwa ajili ya kuongeza tija kwenye uchumi wa nchi yetu. Na jukumu la tatu ni jukumu lile ambalo linafanywa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, jukumu la ulinzi. Kwa sababu kama nilivyosema, maafisa na askari walioko JKT ni maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo majukumu yale wanayofanya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni jukumu moja vile vile la JKT. Kwa hiyo tunafanya majukumu ya ulinzi. Sasa Mwalimu Nyerere, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati wa kuanzisha JKT alitamka maneno kwamba JKT inaanzishwa, lakini inaanzishwa kutokana na taifa la Watanzania, la Tanzania kuhitaji huduma ya vijana, na wale vijana vile vile waitikie mwito ule wa kulihudumia taifa lao. Ndicho tunachokifanya JKT, kwamba JKT tunazo aina mbili za mafunzo, na mafunzo ya compulsory kwa vijana wanaomaliza kidato cha sita wanakuja kufanya mafunzo ya JKT kwa muda wa miezi 3 kwa sasa hivi. Lakini vile vile tunao vijana wa kujitolea ambao wanafanya mafunzo ya miaka 2, wakiwa ni miezi 6 ya mafunzo ya kijeshi na miezi mingine inayobakia ni kwa ajili ya uzalishaji mali kwenye makambi mbalimbali kama inavyofanyika hapa Chita. Chita ni mojawapo ya makambi ambayo yanatumika kwa ajili ya malezi pamoja na uzalishaji mali, na hapa wakiwa wamejikita zaidi katika kilimo cha mpunga. Kwa hiyo tunaweza kusema, tunaweza kujivunia kwamba miaka 60 hii ya uhuru wa Tanzania, JKT kwa namna moja au nyingine imeweza kutimiza yale malengo aliyokuwa anayategemea Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwamba itoe vijana watakaokuja kulitumikia taifa la Tanzania baada ya kuhitajika na Watanzania ili waweze kulihudumia. Na kweli tumekuwa tukitoa vijana wanaokwenda kwenye maeneo mbalimbali kufanya kazi, tunapata feedback kutoka kwa maeneo mbalimbali ya kazi, wazazi ambao vijana wao wanakuja kwa mujibu wa sheria, huwa tunapata feedback kuona kwamba wanaendelea vizuri na jinsi walivyokuja sio wanavyotoka JKT. Kwa hiyo tunaamini JKT imefanya vizuri katika kipindi hiki cha miaka mpaka kufikia miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Nashukuru sana.